Mtazamaji wa Asam Online TV, hichi ni kipindi maalum ambacho tutaenda kuelezea harakati za Ramadhani Zanzibar na Ramadhani. Ikiwa utakuwa nami Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Abdul Rahim. Lakini pia tutapata kuzungumza na wananchi kuhusiana na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia tutapata kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali ambao wao watatuambia, watatueleza kuhusiana na changamoto zao za ufanyaji wa biashara na vipi wameupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis. Tuende tukamsikilize mfanyabiashara, yeye atatueleza moja kwa moja kuhusiana na changamoto zake. Naam kaka, jina lako?
Kwa jina naitwa Said Omar, niko kwa Tumbo, ndo duka langu hapa ninapofanya biashara.
Ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umeandama jana, we kama mfanyabiashara mpaka sasa hivi kuna changamoto gani ambazo zinakukabili katika uuzaji wako wa bidhaa hizi hapa?
Kwa kweli changamoto mpaka sasa hivi ni sukari ndio iko juu zoni, kwa sababu sukari mpaka sasa hivi kwa kweli mimi nainunua 145,000 na mazoea ya wateja wanataka shilingi 3,000. Kwa hiyo shilingi 3,000 kwa kweli, kwa kuuza shilingi 3,000 ni mtihani kwa kweli, kwa sababu utakuwa na watu wao shilingi 5,000 na 5,000 hii na uchukuzi, na alafu vile vile ina changamoto yake mifuko hii ya karatasi 3,500, kwa hiyo inakuwa kwa kweli haina maslahi. Sasa mpaka sasa hivi tunasubiria tusikilize nini serikali itakayotoa kauli ya kuhusu sukari.
Jana mwezi umeandama mtukufu wa Ramadhani, na ikiwa we ni mfanyabiashara, harakati zako za kufanya biashara, hali ya mandhari unaionaje tangu ulipoanza kuandama mwezi hapo jana?
Kwa kweli kwa hali hii ni shwari mpaka sasa hivi, na watu wananchi wanakuja vizuri tu na pilika pilika hapa na pale zimepamba moto kwa sasa hivi, na hali kama hivyo tunavyoiona.
Katika kuuza biashara zako, labda mpaka sasa hivi uamko wa ununuzi kwa wananchi ukoje?
Ununuzi kwa kweli umeamka, umepanda, watu wananunua, na kama wewe ulivyokuja hapo ulivyoona hii hali, kwa kweli tokea juzi umeamka vizuri kibiashara zaidi.
Unaambia nini kwa wananchi kuhusiana na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa kweli kubwa ninalowaambia tu kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu, tustaghfiru, tufunge Ramadhani salama usalimini.
Asante sana. Mtazamaji, nimekuambia kwamba hii Ramadhan Zanzibar, lakini tumepata kuonana na wafanyabiashara hapa, wao wataenda kutuelezea kuhusiana na wameipokeaje Ramadhani na watatuambia kuhusiana na swala zima la kuuza biashara zao. Dada, jina lako?
Kwa majina anaitwa Shadia Suleiman Rashid, na kaza nipo Zanzibar. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, Ramadhani imetufikia salama na tupo nayo, tunamshukuru Allah na tunaendelea nayo.
Labda tuambie mpaka sasa hivi hali ikoje kwa upande wako, na siku ya leo tuna chungu cha kwanza tunasema hivyo, tuambie kwa upande wako hali ikoje mpaka sasa, uko fiti ama?
Kwa mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii hali ni ya kawaida kwetu, yani kawaida kabisa. Kwa hiyo hatuna pressure, hatuna wasiwasi wowote ule.
Kwa upande wa biashara labda wananchi wameamka na biashara ama mpaka sasa hivi mmepokea wananchi kwenye kuuza biashara zenu au ndo hali bado mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu jambo la pili biashara mpaka sasa hivi alhamdulillah inaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Japokuwa bidhaa zetu sasa hivi zipo kidogo, lakini tokea juzi kidogo amsha ilikuwepo. Tunajua kama hii ni Ramadhani Zanzibar.
Labda unawaambia nini wanawake wenzako katika swala zima la kuswali tarawehe?
Sio kuswali tu tarawehe, tufanye ibada, yani tuzidishe ibada kuanzia asubuhi mpaka usiku, mpaka usiku wa manane, maana kulala nako kidogo inaleta umaskini. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye ibada muda wote, sio Ramadhani tu, hata Ramadhani ikiisha.
Changamoto labda zikoje kwenye biashara?
Changamoto ni za kawaida tu, kwa hiyo tunapambana nazo kiukweli.
Asante, watakie Wazanzibari basi Ramadhan karimu.
Na watakia Wazanzibari wote na Waislamu wote Ramadhani karimu.
Asante sana. Nadhani mtazamaji umemsikia dada yetu hapa ametueleza kuhusiana na Ramadhani, lakini pembeni yangu naye kaka hapa, yeye atajitambulisha na alafu atatakia Wazanzibari Ramadhan karimu.
Kwa majina naitwa Salum Suleiman Rashid.
Labda uwaambie wasikilizaji kuhusiana na ameipokeaje Ramadhani.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ramadhani imetufikia salama, kwa sababu kuna wengine sasa hivi wagonjwa hawawezi kufunga, kuna wengine kwa kila sababu binafsi.
Kwa hilo tunamshukuru Allah, alhamdulillah.
Kwenye suala zima la ufanyaji wa biashara, uamko kwa wananchi ukoje mpaka sasa?
Uamko kwa wananchi kwa Zanzibar Ramadhani at least alhamdulillah tumefanya biashara hivyo hivyo, japo sio kwa sana, lakini tumefanya biashara alhamdulillah mpaka sasa.
Labda kwa uoni wako kuna utofauti kati ya Tanzania bara na Zanzibar. Ule utofauti wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa uoni wako unaonaje utofauti wa Zanzibar na Tanzania bara?
Utofauti wa Zanzibar na Tanzania bara, utofauti upo kwa sababu Zanzibar sana tuna maadili ya Kiislamu na tunamshukuru rais wetu amekataza yale mambo yote ambayo hayatakiwi kufanywa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, na tumeona mwamko wa watu kwamba at least.
Asante sana.
Kwa jina bwana naitwa Mwinyi Suleiman Mwinyi maarufu Mzee Mula, ndio maarufu wangu hapa Haji Tumbo.
Katika biashara yako labda ungetuelezea ni mfanyabiashara wa kitu gani na kitu gani?
Hapa ni mfanyabiashara wa futari hizi pamoja na vitu hivi vya mboga mboga, tungule, biringani, michicha na kadhalika.
Mpaka sasa asubuhi ya leo, labda uamko wa wananchi kununua biashara futari katika duka lako ukoje?
Uamko mpaka sasa hivi unaridhisha, watu wanakuja kama kawaida, wanaendelea na kila muda ukiendelea basi nao wanazidi kufika zaidi. Kama unavyojua mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo yenyewe kwanza mchana mchana tena ndio watu wanaanza matayarisho ya mapishi, tofauti na mwezi wa kula mchana.
Changamoto labda zikoje katika kutoa biashara kama shamba ama vipi? Changamoto zake zikoje kutoa biashara shamba na kuileta hapa kwa Haji Tumbo?
Changamoto hazikosi, lakini tunajaribu kukabiliana nazo kwa kadri ya uwezo wetu. Tunakabiliana nazo, zipo za hapa na pale, lakini si za kutusumbua sana, ni za kawaida tu.
Kwa upande wa wananchi kulalamika juu ya kupandishwa kwa bidhaa zenu ukoje labda?
Wananchi hawakosi kulalamika kama unavyojua tena mwezi mtukufu huu, shanifahamu kila mmoja anataka apate mahitaji yake kwa unafuu ili aweze kumudu zaidi kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo nasi hapa alhamdulillah, lakini tunashukuru kwamba vitu havijapanda bei kiasi hicho. Afadhali sana, inaridhisha tofauti na pale mwanzo kabla haujafika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Harakati unazionaje kwa wananchi ambao wanakuja kununua biashara zako mpaka sasa?
Harakati zinaendelea vizuri, watu wanakuja vizuri. Unajua sasa kama sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama unavyojua tena nchi yetu ya Zanzibar Waislamu ndo wengi zaidi. Kwa hivyo umechangamka mji kwa kiasi fulani, hali iko vizuri kabisa.
Unaambia nini wafanyabiashara wenzako kuhusiana na swala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Na washauri wafanya biashara wenzangu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tujitahidi kufanya biashara zetu vizuri, tusitawaliwe na tamaa kwa tena mwezi mtukufu wa Ramadhani ikawa tena kukomoana, kwa kweli inakuwa sio kitu kizuri, hata Allah katukataza hiyo. Kwa hivyo nashauri kwamba tuwe katika hali ya ubinadamu zaidi, shanifahamu, kuliko kutawaliwa na tamaa. Tena kitu kikawa madamu za Ramadhani tena ndizi ya shilingi 2000 unamwambia mwezi wa shilingi 7,000, sio kitu kizuri.
Asante sana. Kwa upande wa nazi labda ukoje bei?
Kwa upande wa nazi bei afadhali kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unauza kati ya shilingi 1,200, 1,000 inapatikana. Si haba, alhamdulillah.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Muhammad Hassan Abdallah. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kuwa hai kwa siku ya leo, na nashukuru nimepokea Ramadhani kiukamilifu, na nina imani kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala nitaifunga Ramadhani kama anavyotaka. Tunashukuru tumepokea Ramadhani vizuri. Kuna wengine hakuwahi, walijiwekea mingi kufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuwahi, wengine wagonjwa, wengine hivi sasa ndakuzikwa. Mimi nashukuru mpaka sasa ni hai. Na vile vile nawatakia Waislamu wenzangu tuifungeni Ramadhani ipasavyo kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni fastajib lakum, niombeni nitakupeni. Na huu ni mwezi wa kuomba kama alivyosema Allah, hasemi uongo. Tuombeni ili tupate neema, tupate neema na fungu kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tulivyoambiwa, huu ni mwezi wa kuchuma. Na wasihi sana Waislamu wenzangu na wasiokuwa Waislamu waingie kwenye Uislamu, tupate kupata fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nawatakia Waislamu pia waje kununua bidhaa zetu Za hapa Home Kitchen tumetoa bidhaa bora, zina warranty, tuna ma oven, tuna ma blender, tuna ma rice cooker, tuna kila aina bidhaa. Nawatakia waumini waje kununua bidhaa bora, zina warranty.